Je, wewe mwanamke umeshatunza siri ngapi ili Mungu aweze kukufanikisha? Haleluya. Tujifunze kwa Hana. Pamoja na kwamba aliomba alichopewa, lakini aliweza kutunza siri na Mungu akamuona kwa namna ya tofauti. Mtumishi wa Mungu Musa, Mungu alikuwa anamtumia Musa, alikuwa anaongea na Musa, tunaona anamuita faraga, anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Yale ya kuwaambia wana wa Israeli alikuwa anamuagiza kwamba nenda kawaambie. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako ameshakwambia mangapi na hajakwambia nenda kawaambie, ushaenda kuwaambia. Uongo? Kweli? Wanawake hatuna tabia ya kutunza siri. Uongo uongo. Mkafundishe hilo wachungaji, mkafundishe wake zenu, mkafundishe watu kwamba lazima mtu uwe na tabia ya kutunza siri ili Mungu aendelee kuwa karibu na wewe, aendelee kukufunulia, aendelee kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Aendelee kukubariki, aendelee kukufanikisha. Haleluya. Tunajifunza Samsoni kwa kutunza siri Mungu aliyompa, nguvu alizompa, kwamba ukinyoa nywele za kichwa chako nguvu zako zinaishi. Na mtu aliyembadilisha mpaka ile siri isikae moyoni ni nani? Mwanamke. Tazama tulivyo na nguvu. Haleluya. Kwa upande mwingine tuna uzuri, kwa upande mwingine tuna ubaya. Lakini ninaomba asilimia kubwa ya wanawake tuwe na nguvu, tuwe na nguvu yenye mafanikio. Tusiwe na nguvu au maneno mazuri ya kuharibu kama Delila. Bwana Yesu asifiwe. Tuvue udelila, tuvue uyezebeli. Haleluya. Tuwe kama mwanamke Abigaili ambaye anapenda kupatanisha, alikuwa ni mpatanishi. Haleluya. Samsoni kwa kutokutunza siri, na alisababishwa na mwanamke, nguvu zake zikamwisha. Kwa hiyo neno la kwanza ambalo nataka niwaambie wanawake, tuwe watu wa kutunza siri. Haijalishi inatoka kwa nani. Inatoka kwa Mungu, inatoka kwa mume wako, inatoka kwa majirani zako, inatoka kwa marafiki zako. Uwe na tabia ya kutunza siri ili umuone Mungu anavyokutumia. Amina. Hiyo pointi ya kwanza. Nafasi yako katika familia. Una nafasi kubwa sana ya kuleta amani katika familia. Kuleta amani katika familia, kuleta amani kwa watoto wako, kuleta amani kwa watu waliokuzunguka, kuleta amani kwa watu wanaokutunza, kuleta amani kwa mume wako. Haleluya. Nafasi ya kwanza ya mwanamke. Nafasi ya pili ni kuleta furaha. Hebu fikiria, nyumba inakuwa haina amani, nyumba inakuwa haina furaha. Unaiona kabisa siku hiyo imeharibika. Watoto hawana amani, mtoto anashindwa hata kukusogelea, mtoto anashindwa hata kuleta shida yake, mume wako anakuwa shagala bagala. Lakini ni nguvu yako wewe mwanamke kubadilisha na kuileta furaha ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mithali 31, tunaisoma kila siku, tunaelezewa kila siku kwamba mwanamke ni mtu ambaye ni nani awezaye kumjua? Unaleta chakula ndani ya nyumbani mwako, unafanya kazi ya mikono upate kipato, unaenda ukaliangalia shamba na kulinunua. Mungu ametupa huo uwezo. Unaweza kufanya miradi mbalimbali. Unaweza ukaamka asubuhi hujui siku itaendaje, lakini Mungu nguvu aliyokupa, uwezo aliyokupa, unaweza ukaimaliza siku, chakula kikalika, mambo yakaenda ndani ya nyumba, hata kama baba hakukuachia hela yoyote. Amina. Lakini hiyo wewe huwezi kudhani ni nini, ni Mungu mwenyewe aliyoiweka ndani yetu. Tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo. Tuna uwezo mkubwa wa kuleta amani, pointi ya kwanza. Tuna uwezo mkubwa wa kuleta furaha ndani ya nyumba. Tuna uwezo wa kufanya maombi na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kubadilisha kitu kidogo kikawa kikubwa. Una uwezo wa kufanya jambo, kufanya maombi na yakawa. Una uwezo wa kuzuia maombi ya mume wako, Mungu asiyasikie. Amina. Hiyo yote ni nguvu ya nani? Ya mwanamke. Lakini tumia sasa nguvu hiyo Mungu aliyokupa kufanya yaliyo mema. Uwe ni mtu wa maombi sana, uwe ni mtu wa kubadilisha familia yako, uwe ni mtu wa kubadilisha kipato cha nyumba yenu, uwe ni mtu wa kubadilisha mwenendo wa mume wako. Haleluya. Uwe ni mtu wa kuombea familia. Ombea mume wako, ombea watoto wako, ombea biashara zenu. Amina. Ni nguvu au uwezo ambao Mungu ametupa wanawake. Mwanamke una uwezo wa kuzaa, sio kuzaa tu mtoto. Ukisoma Mwanzo 3:15, sio tu kuzaa mtoto, kuzaa mambo mengi, kuzaa biashara, kuzaa mafanikio ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kujenga mtu.
Maana kama mimi nitamjenga mtoto wangu akafanikiwa, nimezaa kitu kipya ndani yake. Amina. Mwanamke ni msaidizi. Hii tunafundishwa kila siku kwamba Mungu akampa Adamu usingizi, akamletea mwanamke msaidizi wa kufanana naye. Ni vingapi umeshafanana na mume wako? Mambo mangapi umeshafanya unaona kabisa hii njia mume wangu anayoenda na mimi naendea humo humo, au wewe unakuwa ni kinyume chake? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa msaidizi ni kufanana naye kwa kila kitu, kwa mwenendo, kwa tabia, kwa maneno, kwamba mtu akiona Eliasaph amesema ndio, amuone LABISTER amesema ndio. Mtu akimuona Eliasaph amesema hapana, amuone LABISTER amesema hapana. Na kama Biblia inavyosema, mwanaume ni kichwa. Ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alikuwa anatufundisha siku moja, anasema kichwa kina kila kitu. Kichwa kinaona, kichwa kinaongea, kichwa kinasikia, kichwa kinapumua, kichwa kina kila kitu. Sasa mwanaume ndio kichwa. Kwa hiyo ina maana mwanaume atayaona ya ndani ya nyumba, mwanaume ndio atakayesikia. Usiwe kimbelembele. Mpe nafasi mumeo kuamua, mpe nafasi mumeo kuongea, mpe nafasi mumeo kufikiri kwa niaba yako. Haleluya. Wanawake wengine tukifanikiwa tunakuwa juu, unakuwa juu ya mume wako, kitu ambacho sio kizuri. Hata kama umepata leo, nimepata 10,000 hii hapa mume wangu. Najua mna vibubu vyenu huwa mnaweka kiasi cha hela 2,000, 1,000. Tunawadanganya kwamba tumepata 10,000. Basi iweke mezani, mume aamue. Hata kama yeye atakuwa anakupa hela za matumizi, lakini kuna nafasi ambayo Mungu anakuwezesha, kwa sababu tumepewa nguvu ya ziada ya kutafuta kuleta ndani. Utakachopata cha ziada weka mezani ili kichwa kiamue. Haleluya. Kichwa kiseme nini kifanye. Hata kama kichwa hakitaongea, omba kibali kwake. Haleluya. Amina. Kwa sababu ni agizo la Mungu, wao ni kichwa. Amen. Tumepewa pia uwezo wa kuongea maneno na yakawa. Hujawahi kuona mwanamke ananena kitu na kikawa? Ni nguvu au uwezo Mungu ambao ameweka ndani yetu. Anasema maneno, utaona, au unamsemea mtoto na inakuwa kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tusinene maneno yanayobomoa. Tunene maneno yanayojenga. Tunene maneno yanayotutia nguvu. Tunene maneno yanayotuimarisha. Haleluya. Kwa hiyo kipengele cha kwanza nilisema kwa jinsi ya kutunza siri. Hiki kipengele kingine naonyesha nguvu ya mwanamke katika familia. Mwanamke pia ni mlinzi wa ndoa. Ukisoma Yeremia 31:22, mwanamke atamlinda mumewe. Sio tu mumewe, na familia. Maana unapolinda mume umelinda na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ndoa yoyote inayovunjika, wa kulaumiwa wa kwanza ni nani? Ni mwanamke. Kwa sababu hiyo nguvu Mungu anakudai. Ameshakupa nguvu ya kujenga, Mithali 14:1, nguvu ya kubomoa iko mikononi mwako, iko katika uwezo wako. Kwa hiyo ndoa ikivunjika, wa kwanza kumlaumu ni mwanamke. Kwa sababu Mungu ameshatupa uwezo wa kuilinda ndoa, kulinda mwanamume. Haleluya. Amen. Kwa hiyo majukumu yetu makubwa katika ndoa, kama tulivyofundishwa kulea watoto, maombi, kutafuta. Haukatazwi kutafuta kipato, kuwa na kipato hukatazwi. Kwanza ndio ujasiri. Mwanamke, Mungu nguvu aliyokupa, unatakiwa ufanye mambo zaidi. Tuna uwezo wa kufanya mambo mara 10 au 20 ya wanaume. Mungu ndivyo alivyotuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutafuta sio dhambi. Wanawake wengine saizi akiamka asubuhi anasubiri baba aache kodi ya meza, maisha yaendelee. Yeye analala anasubiri tena jioni. Na analala hamuombei, hahangaiki, hashughuliki, anasubiri jioni arudi, yeye umerudi, yeye anampokea hapo dakika 2-3, mambo mengine yanaendelea hivyo. Lakini mwanamke nguvu light, kama tungejua nguvu Mungu aliyotuwekea ndani yetu, tuna nguvu ya kutafuta. Haleluya. Kwa hiyo hilo nalo tusilikwepe. Nguvu ya maombi, nguvu ya kutafuta Na nguvu ya kutumika kanisani na katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna uzembe mwingi sana. Utumishi, nguvu ya utumishi mwanamke kanisani na majumbani. Utumike madhabahuni, utumike katika kanisa kufanya usafi, utumike kulea watoto, utumike kutunza wajane, utumike kutunza yatima, utumike, fanya kitu Mungu aweke tiki, Mungu akupe kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza watumishi. Sio lazima tusubiri kutegemeza tu. Kipindi cha kutegemeza ndio tuonekane, hapana. Tutunze watumishi wakati wote. Unapungukiwa nini ukija Jumapili na mche wa sabuni ukampa mzee wa kanisa mmoja? Sio lazima ufanye madhabahuni tu kwa mchungaji tu kwa mchungaji. Watumishi ndani ya kanisa ni wengi. Wazee wa kanisa ni watumishi, viongozi wa idara ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Njoo na sabuni, njoo na nusu kilo ya sukari, njoo na chumvi pakiti moja. Chumvi pakiti moja 300, kuna za 300, mimi najua kuna za 300, kuna za 500. Na shilingi 500 yangu nanunua 300 pakiti, 200 naweza nikampa hata mtoto maji, lakini ile 300 nakuja kumpa mzee Daudi Saidi. Peleka chumvi kwa mama. Umetumika. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima ufanye mambo makubwa yaonekane watu waseme yule leo alitoa pale si kilo 30. Hapana. Mungu anaona hata kwa hicho kidogo unachotoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda haraka. Naelewa? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kwenye somo ambalo mimi nilipewa nilifundisha. Huo ni utangulizi tu. Tunajibrashi, tujue nafasi zetu nini na nini, sawa?